Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekuwa ni mshindi wa kwanza katika mashindano haya ya kaswida zenye maudhui ya kuhamasisha watu kuchanja na ugonjwa wa korona kwa ujumla wake. Unajisikiaje labda?
Kwanza kabisa kwa upande wangu napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwanza kufika hapa na kuweza kuyafanya haya. Lakini pia kwa upande wangu naweza nikasema kwamba najisikia furaha kwa sababu pia vile vile sikutarajia kama ningelifikia hapa. Japokuwa kwamba wenzangu tumefanya vitu vingi na vizuri. Kwa hiyo pressure nilikuwa nayo kwa sababu wote tumeimba vizuri. Lakini nachoshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba mimi ndo nimefanya vizuri zaidi ya wenzangu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na najisikia furaha kuhusiana na hili swala.
Ukiwa kwenye mazoezi ugumu ulikuwa wapi labda?
Ugumu nilipofika mazoezini, katika mazoezi siku za, yani kwa sababu tulikuwa tunakwenda tunaanzia nyumbani kwetu alafu tunakwenda sehemu maalum kutaka kufanya mazoezi. Kwa hiyo tulipokuwa tunaanzia nyumbani kuna sehemu zilikuwa zinanipa tabu kwa mwalimu wangu. Lakini tulipokuwa tunakwenda mazoezini yale katika mazoezi ya pamoja, kwa kweli nashukuru sikuwa na ukakasi sana. Kwa hiyo nilikuwa naenda vizuri tu hata mazoezini.
Ni mshiriki yupi alikuwa anakutisha labda ukaona huyu anaweza akawa ni mshindani wangu haswa?
Yaani mshiriki ambaye alikuwa ananitisha kwa kweli hata kuwepo katika washiriki watatu hayupo.
Kweli?
Hayupo. Kwa hiyo yani nashindwa hata yani sijui nizungumze nini kuhusiana na hilo. Hayupo kule kabisa.
Ulikuwa na ndoto ya kuwa na kiwanja katika umri huo ulionao sasa hivi?
Nilikuwa na ndoto lakini sina uwezo. Kwa hiyo nashukuru kupata fursa hii.
KC Land Development Plan wamekupatia kiwanja, lakini pia ambacho kimepimwa na serikali katika eneo ambalo ni zuri sana, Mwasonga pale Kigamboni. Una kipi labda cha kuwaambia wale washiriki ambao wakisikia mashindano haya tena mwakani yanakuja, walichukuliaje hili jambo?
Kikubwa mimi niwaambie tu ndugu zangu ambao labda hawakushiriki kwa namna moja ama nyingine. Hizi ni fursa. Na fursa hizi hazitokei kwa mastaa. Zinatokea kwetu sisi ambao ni vijana ambao yani tupo katika uchipukizi naweza nikasema, au ni vijana chipukizi. Kwa hiyo tunaposikia mambo kama haya yanatokea, kwa hiyo vizuri kabisa tushikamane, tuungane, tuje tushiriki. Huwezi kujua wewe maisha yako utaanzia wapi, utatokea wapi. Kwa hiyo kikubwa kwamba tukisikia matangazo kama haya au fursa kama hizi zimetokea, basi tuje tufanye, uone Mwenyezi Mungu amekupangia nini, kwa sababu Allah mwenyewe ndo mpangaji wa kila jambo.
Neno la mwisho labda ambalo unaweza ukawaambia jumuiya ya Umoja wa Vijana BAKWATA, uongozi wake.
Jambo la mwisho, uongozi wake kwanza nawashukuru kwa sababu wao ndo walioamua hili kutufikisha hapa, na bila wao lisingelikuwepo kwa upande wetu sisi, kwa upande wa kaswida. Nafikiri watu wanaimba wengi, miziki na kila kitu, lakini imetokea na sisi tumetokea kwamba kuchaguliwa na sisi tuje tuunge mkono hizi juhudi zilizoandaliwa au zilizosemwa na Mheshimiwa Rais.
Kutoka hapa viwanja vya Lamada ambapo yalikuwa yanafanyika mashindano ya fainali za uimbaji wa kaswida zinazohusu Uviko 19 ambazo zilikuwa zina lengo kubwa la kuhamasisha watu kujikinga na madhara ya Uviko 19, ambapo wamepatikana washindi watatu, ambaye mshindi wa kwanza amepata zawadi ya kiwanja kutoka KC Land Development Plan, lakini mshindi wa pili pia amepata shilingi milioni 3 na mshindi wa tatu amepata shilingi milioni 2 kutoka MDH. Mimi ni Kenneth Renatus wa KC Land Media.